Saa 7 yaelekea na nusu.
Na nusu. Tena saa 7 mpaka 50. Saa 8 kasoro dakika 10. Maisha ya mtu mwenye imani ni maisha ya gani? Sisi wanadamu, viongozi wetu akichaguliwa anakuwa ni mtu mzuri, akiingia anabadilika. Umerealize hivyo? Kwa sababu ni mwanadamu. Je, Mungu hubadilika? The integrity of God is unquestionable. The integrity of the Lord is unquestionable. Kitabu cha Zakaria anasema mimi sibadiliki ili wewe mtoto wa ahadi usiangamie. Yaani kutobadilika kwa Mungu ni kwa manufaa yetu. Tunaelewana? Habadiliki ili sisi tusikuje tukaangamie. Akibadilika atakanza ile ahadi ya Abrahamu. Tunaelewana? Atakanza ile ahadi ya Daudi kuwa nitakujengea nyumba, kuwa nitakuweka, nitakuinua juu milele. Kwa hivyo kutobadilika kwa Mungu ni kwa manufaa yetu. Kwa hivyo wakati Mungu anamponya mtu wakati ule, inamaanisha leo anatuponya sisi. Kwa hiyo ningependa tusome hapa Marko 16. Marko 16 mstari wa Marko 15, ngoja kidogo. Marko 16 mstari wa 15. Tunaanza 14. Baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hajasema enda Afrika peke yake. Hajasema enda Amerika peke yake. Siku hizi kuna shida. Watu wanaenda mahali kuna pesa peke yake. Umeona hiyo? Kuna uwezekano mkubwa Mkenya akaenda Amerika kuhubiri, lakini utamuona aende Uganda. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya huko iko na dhamana ya chini. Mnaona ya mambo? Ama mjaona hiyo? Kwenda Tanzania kwa sababu iko dhamani ya chini. Lakini hapa enendeni ulimwenguni mo bila kubagua. Mnaona mianya? Mnaona imani yetu iko na shida? Kuna shaka mahali. Haya, tuendelee. Naongelea integrity ya Mungu. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Yeyote ameamini ataokoka. Na ishara hizi, na asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sasa hapa nataka tukue very careful. Kuna ishara. Hajaongea kuhusu vipawa. Amesema kuna Buku amepewa kipawa, mwingine hajapewa. Ameongea kuhusu kipawa hapa?
Hapana.
Hajaongea kuhusu kipawa. Ameongea yeyote atakayeamini.
Kuamini.
Yeyote atakayeamini. Ila tulete kwa kitu the concept anointing. Katika Agano la Kale kulikuwa na kitu kinaitwa upako. Daudi alipata nini? Alimwagiwa nini?
Mafuta.
Akapokea upako. Kwa Agano Jipya si baadhi, ni wote. Utakayepokea tu imani, upako uko nao.
Amen.
Upako uko na ile imani inakuja na upako. Na huu upako in the New Testament ndio the Holy Spirit. The Holy Spirit is the anointing. Wakati mama anasema nimemwombea akasikia roho imetingika, Mimi sijui. Lakini kuna kitu imeingia, eh?
Yeye.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hivyo hakuna mambo ya tuweke aspect ya vipawa kando. Yeyote anayeamini hizi ishara zitamfuata.
Zitamfuata.
Je, naamini? Je, wewe mshirika unaamini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuja kuongea baadaye imani ni nini, kuamini ni nini. Kuamini haimaanishi una uoga. Shukrani. Kuamini haimaanishi una wasiwasi. Kuamini haimaanishi wewe ni tajiri. Kuamini haimaanishi kuwa wewe si mgonjwa. Kuna watu ni mgonjwa, nasema mimi naamini, kwa hiyo mimi si mgonjwa. Hapana, hiyo si imani. Imani iko based on ukweli. Imani inakaa juu ya ukweli.
Kweli.
Mimi ni maskini kweli, lakini Kristo ndio mali ya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli kwanza, then it is true. Ni kweli mimi ni mgonjwa, lakini Kristo ndio mponyaji wa.
Wangu.
Kwa hivyo huwezi sema uongo ati mimi naumwa na tumbo, mimi si mgonjwa. Mimi si mgonjwa, kwa mapigo yake nimepona. Hapana. Sikia. Ni kweli naumwa na hapa. Ni kweli. Bwana, ni kweli mimi naumwa. Lakini wewe ndio mponyaji wa.
Wangu.
Yaani unamwonyesha mimi nimekubali mimi niko shida. Lakini najua nguvu zako zinanitosha.
Amen.
Ni kama mtu anatembea mahali akashikwa na polisi na ndugu yake ni OCS ama rafiki yake ni OCS. Ni kweli atasema mnitolee, niko na simu kwa mfuko, pige na tafuta OCS. OCS ataambia sijashikwa. Ataanza na nini?
Nimeshikwa.
Hey, hapo kwanza na vile shida kubwa sana. Afande asime ni askari. Afande wamenishika bwana. Umefanya nini? Kitu ya kwanza na admit
Nimeshikwa.
nimeshikwa. Sema umefanya nini? Ah, ngoja nipige simu. Nani hapo hapo pige simu wewe, acha wewe. Sorry na hii?
Inaisha.
Hivyo hivyo. It has to be based on the truth. Imani. Imani yako nayo ni nafasi unampea Mungu akusaidie. Unamruhusia, unampea Mungu nafasi akupee msaada.
Msaada.
Sio nafasi ya kudanganya Mungu. Kwanza kuna wengine wakienda kuomba wanahubiria Mungu. Umeona kama hao? Umeona kama hao? Wanahubiria Mungu. Wanahubiria Mungu. Nafasi ya kuomba, ongea na yeye. Ongea na yeye. Use one verse. Ongea na yeye lakini go deep. Kama ni umaskini, rudia hiyo umaskini mara 1000. Tunaelewana?
Amen.
Go deep. Lakini usikuwe sentimental. Unajua kuwa sentimental? Ongea na yeye. Lia alafu kaa chini. Think deep. Usiende kufikiria sijui mtoto yangu alipigwa na jirani. Hapana. Fikiria hii kitu. Kristo ako hapa, shida yangu iko hapa, mimi niko hapa. Sasa kweli mimi ni wa nani? Mimi ni wa hizi shida au mimi ni wa Yesu?
Mungu wa Yesu.
Mimi ni wa hizi shida au mimi ni wa Yesu? Ni gani anaweza? Ni huyu shida ama ni huyu Yesu?
Yesu.
Okay. Huyu hizi shida zimekuwa hapa tangu dunia iumbwe, lakini huyu ndo ameumba mimi, alafu hizi shida zikakuja. Nani ako na nguvu kama Yesu? Yesu unisaidie. Yesu nisaidie. Kwanza Yesu nisaidie. Naamini. Mimi najua mimi ni mwenye dhambi lakini nisaidie.
Amen.
Unaona, unapunguza mawazo yako kwa ile situation. Unamtoa Yesu mbinguni, unamleta wapi?
Duniani.
Hili neno linafaa litusongeshe tu kwa hiyo mandhari. Lakini nao sisi inafaa tu exercise. So mara tuna worship, unaenda enda paka unakuta the whole room imekuwa charged. Kila mtu anakuwa na sauti ya juu.
Kweli.
Umeona? Bernard, wewe najua ndio umeobserve vizuri. Because sana sana unakuwa umenyamaza. Unaona aje? Unaona aje? Inaanza chini. Unaona watu wanaanza pole pole. Kwanza wamama. Alafu baadaye unasikia
Imesha.
iko juu, si ndio?
It is because you are unaingia kwa the realm polepole. Ukifika pale unakuwa more bold. Unakuwa na nguvu zaidi kwa sababu hey, ndio huyu.
Sahihi.
Ndio huyu solution. Mimi ni mgonjwa, ndio yeye anaponya roho yako inakwambia yuko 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 yuko. Sema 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 sema. Wewe kuna umaskini. Alafu naambiwa hey, ndio amekuja na madola. Ongea ongea ongea. Roho yako inaanza kukwambia yuko, he's in the house. Umeelewa? Kwa hivyo unakuta watu wanakuwa moto. Unakuta wengine wanalia, wanapiga nduru because wamefika hapa. That is how it is. Mioyo yetu inamjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wako, kwa hiyo nakwambia hata kipofu akiletwa hapo wenye haoni, ikienda kwa rehema ifike, hata yeye utasikia anapiga kelele, kwa sababu moyo wake unajua roho wa Mungu.
Amen. Wa Mungu.
Wanajuana, wanajuana. Hata mtoto mkora wakiwa majambazi 50 hapo wameshika mabunduki, akiona baba yake atadoji, kwa sababu anamjua nani? Anamjua baba yake. Kwa hivyo hata wewe nafsi yako inamjua yani. Kwa hivyo hizi ishara ni gani? Nataka nikimaliza hapa tusimame twende session ya 10 minutes tukiomba kwa undani. Sawa sawa?
Amen.
Hizi ishara zikufuate. Hizi ishara zikufuate. Popote pale utaenda kuomba. Kama hujaambia mtu kuja twende tabaraka, omba naye kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Upande ile mbegu ya uponyaji kwake, ili hakuna sababu uliniombea akafanya hii, sasa kuja hapa. Isiwe twende upokea, pana. Isiwe kuhusu hii nyumba, iwe kuhusu yule tunayeshiriki naye kwa roho,
Kwa roho.
ili ifanyike kama ilifanyika last week. Mimi si ukua, wengi wetu hapa hawakuwa, lakini ushirika uliendelea.
Iliendelea.
Kwa nini? Kwa sababu roho yu. Kwa hivyo wewe unakuwa kama kinara, unaishiwa moto moto moto. Ukienda huko, hivyo ndio kanisa litakuwa. Sawa sawa? Wewe ukienda uko na moto. Unajua mshumaa? Ndio unakuta watu mshumaa yao imezimika. Na wewe uko na moto yako. Yako iko na moto. Ambia okay, mimi niko na hii shida. Ambia okay, mimi nataka kuomba na wewe. Alafu tunaambia tu, usiwe na mengi. Tuna kuomba na wewe, utaona mabadiliko. Hiyo yote umesema mimi sitaki kujua, lakini mimi najua kuna yule ataona mabadiliko.
Mabadiliko.
Kuwa bold. Ujue wakati unaongea na yeye, ile hali yake inakusikia. Uchawi unasikia, malaria inasikia, mapepo anasikia, laana inasikia. Kwa hivyo ukienda kuongea naambia kaa chini. Sikia. Umesema kuna hii shida yeye. Mimi najua nikiomba utaona mabadiliko. Utaniambia. That's it. Sawa sawa. Alafu omba maombi mafupi. Acha ile mrefu, omba maombi mafupi. Unajua huyu wangu ndio nguvu. Tuelewana?
Amen.
Unajua huyu wangu ndio nani? Nataka uelewe hivi. Huyu nakuja na yeye anaweza kubomoa kila kitu na akaisimamisha tena hapo hapo.
Amen.
Huyu nakuja na yeye ni bulldozer. Kwa hivyo wakati rafiki yangu anakuambia unajiuza sura mara moja, unaambia okay. Mimi najua hiyo suluhisho hii yako nikiomba naye hivi utaona mabadiliko. Unataka niombe leo sahihi? Haya. Unakuwa mkali. Omba naye maombi mafupi, alafu usiongelee story. Mara nyingi tunaomba alafu tuna mix na hulabalo zetu. No. Wakati unaomba, kwa mfano, oh, bwanangu ananipiga, ni kama kuna mtu mwingine huko nje. Sikia. Nikiomba na wewe tunafunga story.
Amen.
Nikiomba na wewe futa machozi.
Amen.
Nikiomba na wewe tuongelee story hii, lakini sio hii, kwa sababu utaona mabadiliko.
Si.
Sawa sawa? Sawa sawa. Haya, kaa chini. In the mighty name of Jesus. This is the end. Lord Jesus, take charge. Tosha.
Tosha.
Tosha. Hiyo neno, hilo jina Kristo lilikuwa kabla ya dunia.
Amen.
I'm telling you, jina Yesu ni Baba alimpea before afae mwili.
Mwili.
Hatuko kwa programs hizi hiyo wakati, lakini Yesu alikuwa.
Amen. Amen.
Alishindwi.
That's kweli.
Alishindwi. Akisi kuja hapo. Okay. Na huyu bwana hapa amekuwa na shida nyingi. Kweli huyu tumpakie vijana wapige. Lakini tu tuombe tu, tuombe tu. Hakuna imani hapo. Imani anamwambia okay, shut up. Kiomba leo, stop shot. Hakuna kuangalia story tena.
Yeah.
Ili Kristo ajitukuze yeye peke yake.
Amen.
Maana hilo jina alipewa, hatukuwa. Jina Kristo hatujui, jina Yesu likitungwa, likipeanwa kwake, mimi na wewe hatukukua.
Amen.
Kwa hivyo sharti tuliheshimu hili jina.
Jina.
Nguvu na amri na mamlaka yote iko kwa hili jina Kristo Yesu.
That's right.
Kwa hivyo wakati tunalitaja, tunaomba kwa imani yetu inafaa ipite vipengele vyote.
Amen.
Imani yangu inafaa ipite kile mimi naona.
Amen.
Mtu amekufa hapa, nawaambia sikia. Nikiongea hapa, nikiomba, hii kitu mnaona imelala hapa, kutakuwa na mabadiliko.
Amen.
So shut up all of you, naomba. Ndio maana unasikia anasema toeni kila mtu kwa hii nyumba. Nataka kuomba na yeye. Baba yake na mama yake peke yake. It's because of the name Jesus. Halitaji ovyo ovyo, lakini litaji ovyo ovyo inakuwa meaningless kwako.
Amen.
Narudia tena, hili jina Yesu lilikuwa kabla ya nguzo za dunia, kabla ya nguzo za mbingu na dunia, yote haikuwa, lakini jina Yesu lilikuwa. Kwa hivyo ukilishika na kwa nguvu zote, tetemeka, lia, toa kamasi, lakini unajua nikimaliza na hii, it is finished.
Amen. Amen.
Ukitembea hivyo, hiyo ndio imani.
That's right.
Usijali ati nini itafanyika. Akipewa jina la Baba ilikuwa ni muongo.
Ah, Hapana.
Yesu ni muongo.
Hapana.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio mahali ishara inakuja. Tutaongea na baba yangu ni mama yangu na heshima, lakini ikifika kwa maombi ya majibu, kuna ile maombi yenu kwa baba. Baba bariki chakula katika jina la Yesu. Haya wewe. Wengine washaweka glasi kwa mdomo, wengine washaweka vijiko mbili. It's okay. Lakini a prayer of results ni maombi ambayo ni tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Uncompromised. Bila kujali nani ako hapo, bila kujali nani, bila kujali yeye ni nani, ukilitaja hili jina unajua ni suluhisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio utapata hizi ishara ambazo zimetajwa, na ishara hizi zitafuatana na wamwaminio kwa jina langu, kwa jina la nani?
Na Yesu.
Watatoa pepo.
Amina.
Wanatoa nini?
Pepo
Tunaambiwa kuna mapepo katikati yetu, lakini hili jina litawatoa.
itawatoa,
Na haijasema ni namba ngapi, bora kuna kitu inaitwa nini? Pepo. Wawe milioni ngapi, wawe ngapi, wanatolea.
itatolewa
Watasema kwa lugha mpya. Unajua kuongea kusema kwa lugha mpya? Kusema kwa lugha mpya
ya malaika.
ni lugha ya malaika, lugha ya mbinguni. Nikikuja Nandi, nataka kufanya biashara na Nandi, lazima nijue Nandi kinani. Si ndio? Kuna lugha ya mbinguni ambayo huyo mtu huyo ni Mpokomo, anajua Kipokomo, Kiswahili, Kizungu, lakini yule wa ndani ni wa mbinguni, anajua lugha ya kwao.
Wow.
Kwa hivyo akitaka kuitisha Mungu kitu, ana switch hiyo station. Kale hii, kama tena inaingiana haraka. Unaona?
Amen.
Hiyo ndio hiyo sasa anasemezana roho wako, anasemezana na roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Amen.
Watashika nini?
Nyoka
Nataka kuwaeleza mafungu. Watashika nyoka. Nyoka ni adui. Tuelewana? Amesema wataua nyoka.
atashika.
Watashika nini?
Nyoka.
We will face, tutakuwa kila siku tutakuwa tunapatana.